Kama mimi na Mwasiti tunapendana.
Wewe na nani?
Mimi na Mwasiti tunapendana.
Wewe na nani?
Na Mwasiti tunapendana.
Namna hiyo, ehe.
Na pia kama vile tutegemee Jumamosi ndoa lazima itakuwepo yani. Yeah.
Jumamosi. Yaani kwa hiyo sherehe itafanyikia wapi, nyumbani au maeneo fulani?
Home.
Aha.
Yeah.
Kuona sisi watu wa media tunaalikwa ndio imepita hii.
Ah, ni nyinyi tu. Yeah.
Miguu yetu na nguvu zetu.
Hata boda mkitaka mnaweza mkakuja.
Yes, bana ni BIN K TV online hapa na Tiamu Baby. So leo kwa siku nyingine tena tumejitahidi sana kumtafuta bwana Seldo. Seldo Boy hapa na anajiita almaarufu ambaye ni mume mtarajiwa wa Siti Baby aka Mwasiti, Mama P original. So Seldo, inakuwa vipi?
Shwari.
Mzima?
Kizazi.
Unaona unyama kama wote. Unatokea maeneo gani? Kwa sababu location hizi si poa kabisa.
Nipo humu kambini, kwani naenda wapi? Yeah, kambini ndo.
Unataka kuniambia hujatoka tangia mwezi umeanza?
Ah, nishatoka sana.
Sasa so kuna skendo fulani tunazisikia, sijui ni kweli au ni maneno ya watu.
Skendo ipi bro?
So bro, mbona kama vile unataka kunipandisha brand au kwa sababu nimevaa suruali?
Yes, no maana umevaa suruali ndo maana vipi sister?
Niite sister. So bro. Safi mzima.
Mzima misha.
Yes, kuna skendo fulani hivi tunaisikia. So vipi kuhusiana na City Baby? Wewe na City Baby kipi kinaendelea?
Tupo fresh mimi naye tupo wachumba sasa hivi. Tuna enjoy vingi mimi na.
Yaani ukisema chumba ni kama hali fulani hivi ndio mnaanza mahusiano, lakini tunasikia kwamba mahusiano yenu ishafika mbali afu kuna hatua fulani inachukuliwa. Yaani wiki inayoanza kama sijakosea, wiki ijayo tena tutasikia kuna ratiba ndoa au kuna kitu fulani public ambacho mnatakiwa kukiweka wazi kabisa watu wakijue.
So kuhusu hiyo ratiba ipo wiki ijayo Jumamosi lazima jiko likae ndani yani. Ya ndo ratiba iliyopo kwa sasa.
Yes, kwa sababu bi mdada tumemuuliza akasema bado hajajua ratiba ya yeye kuolewa au wewe utamchukua siku gani.
Yaani mimi hapa kaida yangu waga ni kwa sababu nimeshapanga na watu wote wameshajua ni Jumamosi. Wiki ijayo sio hiyo ambayo tunayounda. Yeah.
Au inayokuja hapo mbele, si ndio? Yes, vipi na kuhusiana na mahusiano yako wewe na City? Yaani imechukua muda gani mpaka kukaa, yani kukaa sehemu moja kumuelewa huyu demu yuko hivi yuko hivi? Kwa sababu hapo mwanzo hapo kati City alikuwa na skendo nyingi sana ambazo mpaka muda mwingine zikawa zinaboa hadi kiasi fulani.
So cha kwanza mtu ni moyo, labda lazima kama vile mtu akae kwanza ananyilia na mtu hamuelewi kama vile ambavyo anavyoishi. Mimi mwenyewe naishi na Mwasiti lakini tunaelewana sana. Lakini sikendo zake kule mimi ninazo sema nakaa navunga kwa sababu ni moyo ndio umependa. Ya inabidi nivunge.
Yes, kuna zile za kwake na zile za kwako. So inabidi kwa sababu hapo mbele kila mtu alikuwa na skendo zake. So afu kila mtu na skendo yake afu ni nzito, so nyepesi kwa sababu inabidi mtu aangalie hapa na ni nafasi yangu sasa hivi kutulia. Kwa hiyo muona sasa hivi nafasi yako sahihi ya kutulia ni kwa City, si ndio?
Ya mimi nafasi yangu kwa sasa nimeshaipata, najua ni Mwasiti ndio nafasi yangu kwa sasa ya.
Yes, kabla ya Mwasiti hapo kati kuna mahusiano fulani hivi niliyasikia, lakini baada ya wewe kuwa na Mwasiti, yani nahisi ulikuwa nao wote wawili, lakini ule mmoja nashindwa kuelewa shida ilikuwa ni nini mpaka ukaachana naye.
Yupi?
Ni mdada fulani hivi mimi namsikia na mlikuwa naye sana, yani ukienda huku mpo wote, yani kama vile mahaba unaonyesha kwa Mwasiti na yule dada pia ulikuwa unamuonesha yale mahusiano.
Taja jina la taja jina.
So mi kwa jina nahisi kama nitaongopea kwa sababu silijui jina lake vizuri, lakini mwenyewe pia nilikuwa nawaona.
So unajua ni wengi ambao nimepitia huko kwa nyuma sana, sikumbuki yani.
No, so ukumbuki, yani yule dada umeachana naye hata wiki mbili, wiki tatu hazijapita.
Wiki mbili?
Yes.
Ah, kweli so.
Wewe mtu inabidi tuwe mkweli kwa sababu hata interview Mwasiti ataiona. So na yeye hapa ni kuna vingi ambavyo nilimuuliza na kuna machafi yake aliyokuwa nayo hapo mwanzo. So nahisi ni vitu vya kueleweshana, ilikuwa ni hivi, nilikuwa na date naye. So anakaa anaelewa kuliko ile kuficha kitu afu mwisho wa siku alikuwa na date na huyu afu ndo inakuwa ugomvi ugomvi, inakuwa sio poa.
Ya labda kwa kumbukumbu zangu za haraka najua alikuwa ni Hadija na so
Hadija yupi? Hadija yupi?
huyo sasa hivi ndio kama vile anaitwa msanii sasa, ila nasikia sasa hivi ni msanii.
Hadija. Yes, na Nyazo yule rafiki yake na Hadija. Yes, unakumbuka Nyazo na Hadija hapo mwanzo na nani na Siti walikuwaje?
Walikuwa hapa marafiki tu.
Kwa hiyo mchezo wako ni kuchezea marafiki, si ndio?
Sio hivyo, shida ni moyo.
Ila nini?
Kija vibaya na mimi nawapeleka vibaya.
Kwa hiyo alikuja vibaya.
Yeah.
Rais anajitahidi kukupa mahaba ambayo ulikuwa hujawahi kupewa tangia umeanza mahusiano, si ndio?
Ah, mna wapo wengi, sema huyu hapa ni zaidi tuseme.
Yes, ndio nakwambia sasa amejitahidi kutoa ambayo alikuwa ameyatunza hapo mwanzo akaona aje akupe.
Ila yeye ni zaidi kiupande wangu. Yeye ni zaidi, ila kwa wale wa nyuma walikuwa kidogo kidogo, kwa asilimia 100 utakuta ni 30 au 50, ila bado hawajafika huko kwenye masuala ya 60 au 70.
Nikuchokoze kidogo.
Chokoza.
Ray yuko wapi sasa?
Ray sijui alipo, sijui alipo.
Na wewe na Ray sasa hivi kuna kipi kinaendelea?
Mimi na Ray sasa hivi tupo na ex yani.
My ex.
Yeah.
Na mmeachana naye mwezi gani?
Mwezi huu tuseme.
Sasa mbona ulinitajia mademu ambao umeachana nao kitambo sana na umekuja kunitajia na nilikuwa nataka umtajie Ray?
Ray, tuseme kipande cha Ray ni kama vile mapenzi yetu ni kama vile tukia kwenye masuala ya bia. Tukutana pale kwa Kinyawa tukatumia bia saa hiyo siku moja tu nimeji kumtongoza na akamwaga kunikubali na nikaenda kulala naye, mambo yakawa vizuri na mpaka sasa hivi tumemaliza. Ila sasa hivi mtu ambaye yupo namuingililia ni Moni. Ndio yupo naye sasa.
Kwa hiyo Moni sasa hivi ndo ana date na yule dem pale.
Ndio naye yani.
Kwa hiyo zamani ulikuwa umkubali wala nini?
Alikuwa simkubali, zile tamaa tu.
Ile ni ile tu nyamuzi fulani, mimi na date na mtu fulani afu nilibigi ukiangalia style yenyewe linajikubali afu ndo unatamba mwenyewe una date na limama, au sio?
Mbona mtu wa kawaida sio mama. Yeah.
Ni mama kwako anakuzidi mbali sana yule.
Kwa lipi ananizidia kwa lipi na wakati yani kwamba nishamaliza ambacho mimi nilikuwa nafuata pale. Ananizidia nini?
Mimi sina maneno mengi. So neno la mwisho unaloweza kumwambia Mwasiti akae anajua, au unaweza kuambia mashabiki zenu wanaofuatilia penzi lenu na wanaowakubali sana mkiwa katika mahusiano. So kwa sababu kila mtu hapendi kuona mko katika mahusiano afu na ana trend namna hii.
So ambacho mimi hapa naweza nikaongea, kama mimi na Mwasiti tunapendana.
Wewe na nani?
Mimi na Mwasiti tunapendana.
Wewe na nani?
Na Mwasiti tunapendana.
Namna hiyo, ehe.
Na pia kama vile tutegemee Jumamosi ndoa lazima itakuwepo yani. Yeah.
Jumamosi. Yaani kwa hiyo sherehe itafanyikia wapi, nyumbani au maeneo fulani?
Home. Yeah.
Kuona sisi watu wa media tunaalikwa ndio imepita hii.
Ni nyinyi tu. Yeah.
Miguu yetu na nguvu zetu.
Hata boda mkitaka mnaweza mkakuja.
Bana, leo nilikuwa na Seldo Boy hapa, Nesi ameongea vitu vingi sana na pia amemsifia demu wake Mwasiti ambaye ni mke wake mtarajiwa kwa sasa hivi. So na soon tu Jumamosi ijayo ametangaza kwamba watatangaza uchumba wao na pia watatangaza ndoa rasmi ili aweze kumweka Mwasiti ndani. So na ameongelea maex zake wote wasijali na ana beef nao, lakini wajue kwamba sasa hivi ni mume wa mtu, wapunguze shobo, cha mtu sumu jamani, cha mtu sumu. So ulikuwa na mimi Tiamu Baby ndani ya BK TV Online, na pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BK TV Online.